Nilikwambia majuzi, nyakati zipo, zilikuwepo, zitakuwepo. Na nikaweka mfano nikakwambia, ndo maana ukizaliwa wanaandika tarehe ya kuzaliwa, ukifa wanaandika tarehe ya kufa. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, na nilikuwa naongea na mtu mmoja muhimu, nikasema huko duniani ziko sherehe nyingi, ziko sherehe nyingi, lakini katika sherehe nyingi inawezekana ni sherehe chache ama hazipo zinazomtukuza Mungu, ni chache katika sherehe nyingi. Kwa watu tulio wengi tunafurahia mabaya. Profesa mmoja akachukua karatasi lake jeupe alipokuwa darasani, alipochukua lile karatasi jeupe akawa ameweka doa katikati, akasema kila mmoja mwanafunzi alipitie. Akampa mwanafunzi wa kwanza, akasema mliangalie lina kitu gani hilo karatasi. Alipopitisha kwa wanafunzi wote, akasema tayari? Akasema ndiyo, tumeona baba. Sasa nirudishieni. Wakamrudishia. Akasema ehe, niwaulize wanafunzi wangu, mumeona nini? Akasimama mwanafunzi wa kwanza, tumeona doa jeusi, tumeona doa jeusi, doa jeusi. Ehe, mwanafunzi mwingine ambaye yuko tofauti, watu wote wako kimya. Aha, kwa jibu la huyu ni sahihi. Ndiyo. Akasema ndivyo ilivyo wanadamu, wanaona udhaifu mdogo kuliko makubwa mazuri unayoyafanya. Akasema mara nyingi sana, kwa nini wasione ule weupe? Kwa nini wasiniambie wanafunzi kwamba tumeona karatasi ni jeupe kote, lakini kuna kadoti kadogo keusi? Kwa nini watu wasiseme huyu jamaa ni mzuri, ni mzuri sana, ila tatizo lake ni hili tu? Lakini hawasemi hivyo, wanasema huyu jamaa ana matatizo kweli, hafai. Yaani watu tulio wengi tunaangalia doa, hatuangalii uhalisia wa mtu. Hata wewe unapopitia mateso unaangalia lile doa, huangalii mambo mema mengi ambayo Mungu amekutendea. Mungu amefanya mengi kwako kuliko hilo unaloliona. Hilo linalokutesa sasa ni dogo sana kuliko yaliyo ya kutendea Bwana. Jamaa mmoja anaitwa Roger kule Marekani akamwendea mchungaji wake. Alipofika kwa mchungaji akamwambia, mimi mchungaji, nimekata tamaa, sitaki kusikia habari za Mungu, narudisha vitabu vya nyimbo za kanisani, narudisha Biblia, narudisha kila kitu. Alipopeleka kwa mchungaji, mchungaji akasema sawa, tunavipokea, afadhali hujaenda kuvichoma moto, ila kesho kutwa nitakutafuta. Akasema haina shida, we nitafute kesho kutwa, tutaongea, lakini kwa leo pokea hivi vitu vyenu. Alipopokea mchungaji, kesho kutwa ilipofika, akaenda kwa Roger, akasema Roger, kuna kitu gani? Roger akasema mimi naona hakuna mafanikio kabisa, tokea nimeanza kusali, natoa na sadaka, tena natoa vizuri, sijawahi kufanikiwa. Mchungaji wake akasema hapana Roger, kuna mahali unakosea, hebu lakini ili twende vizuri, naomba uchukue daftari ama karatasi, kata katikati, utaandika huku mambo mazuri aliyonitendea Mungu na huku utaorodhesha mambo mabaya aliyonitendea Mungu. Akasema orodhesha hivyo. Akaorodhesha. Hakuorodhesha sasa hiyo. Mchungaji akakaa na peni. Akasema ehe, sasa haya ni mambo mabaya na huku mambo mazuri. Haya mambo mazuri na huku mambo mabaya. Haya, tunaanza jambo la kwanza. Una nyumba unayoishi mwenyewe ya kwako uliyojenga? Akasema ndiyo. Jambo zuri, nyumba. Akaorodhesha. Akasema ehe, vipi pale unapoishi umeoa? Jambo la pili, ana mke mzuri. Ehe, pale vipi una watoto? Ndio, nimezaa tena nimebarikiwa. Okay. Watoto, jambo, ana watoto. Vipi pale ulipo unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi idara ya umeme. Aha, okay. Ana kazi nzuri. Ehe, vipi Una pale una mfugo wote? Ndio, nina ng'ombe, nina kuku, nina mbuzi. Oh, Mungu amenibariki sana kwenye mbuzi, ng'ombe, kuku. Akaorodhesha. Vipi una usafiri unapoenda? Ah, ndio, usafiri ninao magari mawili, la mke wangu na okay. Mungu amenibariki nina magari. Akasema okay, sawa. Umewahi kuumwa? Akasema hapana. Akaorodhesha, hajawahi kuumwa. Kwa muda gani? Miaka mingi sijaumwa. Okay, sawa. Alafu jana wakati nakuja kukufuatilia nimeambiwa kwamba nyumba yako imeungua. Ndio ile iliyoungua pale kona pale. Hapana, mimi nyumba yangu iko. Hapana, ipo tu, ipo tu. Aha. Kwa nyumba ipo. Sawa, haijaungua. Okay. Nimeambiwa kwamba mke wako ulimfumania juzi akiwa na mwanaume mwingine. Ni sawa? Ah, bwana mchungaji, wanakuletea maneno ya uongo kabisa. Hayapo haya. Okay. Kwa yapi mabaya aliyokutendea Mungu? Akakuta hana. Haleluya. Unapoorodhesha yale ambayo Mungu amekutendea, utaona mazuri mengi. Haleluya. Kuliko baya la doa moja tu. Angalia nyuma kwa shukrani, mbele kwa mafanikio. Yaani nyuma hata kama lilikuwa baya, we shukuru tu, maana Bwana alishakuvusha. Angalia kule unakoelekea, natoboeje, natokaje, nafanikiwaje? Haya tulio wengi tunaangalia hapa, na tukiangalia hapa ndio maana mambo yetu hayaendi. Unajitahidi kufanya ili haliendi, unafanya ili haliendi, kwa sababu unataka kulazimisha Bwana akutendee vile unavyotaka. Lazima yale ya nyuma yaangalie kwa shukrani. Shukuruni kwa kila jambo.